HABARI za saizi wa ndugu wapendwa. Na Luvumbu Kibambala anarudi kwenye mic. Nilitaka kumjibu tu huyu jamaa ambaye amesema ya kwamba ameongea na sekretari wa rais, sijui ameongea na nani. Labda nikujibu tu na kuambia ya kwamba wewe umeongea na sekretari wa rais, lakini gavana yeye anaongea na rais yeye mwenyewe moja kwa moja. Ikiwa ni Foka Mike anaongea na rais moja kwa moja, kwa sababu Foka Mike haiko kwa mzaa, ni député national, ni député provincial, alikuwa ministre wa intérieur na aliacha kazi hizo akajikuta tayari ameshakuwa ndani ya uzalendo. Na gavana wetu wa province ya Sud Kivu haiko mjinga, hapana, haiko mjinga, na ninawaza ya kwamba ni mwalimu, ni professeur, na itakuwaje leo hii uko nakuja kusema ya kwamba mzee William sijui unamsema mzee ambaye amerésister miaka hii yote, kutuidentifier inakuwa ni problème, kutaka kutujua tuko hesabu ya namna gani ni problème. Bwana, niwaambie ya kwamba nyinyi wote ni maadui, nyinyi wote ni maadui, nyinyi nyote ni maadui. Government yetu ya Kongo inasema ya kwamba inataka kutusaidia sisi wazalendo, inataka kutuprendre en charge sisi wazalendo. Sasa itatuprendre en charge namna gani isipojua idadi yetu? Hata wanajeshi wa Kongo wanajulikana idadi, mapolisi wanajulikana idadi, watumishi wa Kongo wanajulikana idadi, hata wanaotumika ndani ya bureau ya chef de l'État wanajulikana idadi, hata waambassadeur wanajulikana idadi. Sasa itakuwaje sisi wakati wanakuja kutuidentifier tuko wangapi, inakuwa ni maaudio ambao hamuna kichwa na miguu? FARDC mpaka hivi wako wanafanya identification. Sikusikia mwenyewe alisema FARDC wako wanafanya identification. Tunajua hata wangeleta malaika ni lazima tu watu wangemcritiquer. Hata wangeleta malaika, sijui malaika gani, wangemcritiquer tu. Lakini kwa upande wetu sisi wazalendo, na sisi tuna haja ya kujua tuko wangapi, tuna haja ya kujua kila kiongozi iko na watu wangapi, ili kwa kupangilia mambo vizuri, bila tu kutaka kusema kwamba tuna government. Sisi wenyewe tunahitaji tujue kwanza tuko wangapi, kila kiongozi ana watu, ana wanajeshi wangapi, ili kwa kujua ni wangapi wataenda vitani na ni wangapi watabaki wana take cover. Nani alikudanganya ya kwamba kuna vijana ambao waliotoka kwenye front? Nani alikudanganya? Nani alikudanganya? Mnaambiliwa tu maneno na mbweha udogo udogo, ndo unaharibu mimea. Wanajeshi wazalendo wote wako kwenye ligne de front, ambao walikuwa identifiés ni wale ambao walipatikana mahali pale, na watakapomaliza watarudi kufront, wengine wenyewe wako kufront wanakuja, maana tunajua stratégie zote, hakuna zenye hatujui. Na kwa taarifa ni kujibu ya kwamba Lubarika hapa kutoka mtu Wote wapo imara, wako pale, kila mtu anajiokipe na mashamba yake, kila mtu anajiokipe na kazi zake. Wanajua ya kwamba kuna vijana ambao wanatosha kwa kulinda amani. Tuna vijana ambao wanatosha kwa kulinda amani, na nikwambia ya kwamba sio mzee William Yakutumba ndo mwenyewe iko nafanya identification, sio Foko Mike ndo mwenyewe iko nafanya identification. Identification inafanyiwa na serikali yetu ya Kongo. Tukisema gavana tunamuona yeye kama vile number one wa province hii ya Sud Kivu, répondant numéro 1 wa province ya Sud Kivu. Na tukuambia ya kwamba tuko imara, tuko ngangari, hatuofu, hatubabaiki, na kama ni identification tutaifanya kwa moyo mkunjufu, na tuko tunaifanya, lakini maaudio huu maaudio wenu hatuwezi babaika nao. Na kama nyuma kutakuja siasa, ile siasa sisi ni Babiloze Bishambuke, tutaisambaratisha moja kwa moja. Kama siasa itakuja nyuma ya identification, ile siasa tutaipiga masasi na tutaisambaratisha. Lakini sisi kwanza tuko tayari kukuwa identifié, na hivi tunaendelea na identification. Kwa taarifa ni kuambie, uite Kinshasa, uite sijui Amerika, uite kwa Trump, sijui uite wapi, sisi ni moja kwa moja. Kwa sababu gani? Nilisema vizuri, hata wangeleta malaika ni lazima tungemkritiki tu, lakini mzee William naye alikuwa identifié kama vile mzalendo. Foka Mike naye alikuwa identifié kama vile mzalendo. Hakuna mtu wa mzee William mwenye iko na identifie watu. Hakuna mtu wa Foka Mike mwenye iko na identifie watu. Wenyewe wako wana identifie watu walitoka Kinshasa, walitoka Kinshasa ndo wako wana identifie watu. Lakini zile propaganda zenu za kutaka kutudiviser, muwe hange sana, muwe hange sana, na tuko macho, tuko imara sana. Tuambie ya kwamba tuko ngangari, nchi hii tushaipigania. Rais wetu Felix Tshilombo, garant de la nation, alipoona machungu yetu, aliposikia machungu yetu, kwa sababu pia na yeye iko naona nguvu ambazo sisi wazalendo tulifanya, resistance ambayo tumeifanya. Askari wa jeshi la FARDC iko napokea $300, mzalendo hapati kitu. Akajifunza ni namna gani naye mzalendo, kwa sababu wote wanakaa kwenye ligne de front, wanafia hii nchi, wote wanadefendre hii nchi. Labda mzalendo ndio iko mbele ya mwanajeshi. Akasema ni lazima mzalendo naye awe anapata angalau kidogo. Sasa ile kidogo itakuja namna gani? Itakuja kwa effectif gani? Ni lazima wazalendo wenye wako kwenye de front wawe identifié ili wajue ni wangapi na wanaweza wakawatumia msaada wa aina gani. Hiyo tu. Lakini aseme pesa zilikuya sijui za nini, ulikuta ni pesa za Rwanda, haziko pesa hizi hizi za Kongo, ni pesa za nchi yetu. Sasa sisi wazalendo tutakula pesa za nchi gani tusipokula pesa za hii nchi yetu ya Kongo? Kuna wakati gani tutaenda pata mshahara isipokuwa mshahara wa hii nchi yetu ya Kongo? Bwana, muwe mnatuacha, muwe mnatuacha na mambo yetu sisi wazalendo. Ni hivyo mambo yetu yanakuwaka. Kama ukileta siasa zako ambazo hatuelewi, zile siasa sisi tunazisambua mara moja kwa risasi, tunazisambua mara moja na tunaanza mapya. Na kama unaleta mambo yako ni mazuri, haya yanakuwa mazuri, tunaenda. Na kama mambo yako na yaleta ni mazuri, nyuma unakuja yachanga mo siasa, ile siasa sisi tutaipiga, tutaibomoa. Kwa hiyo mwache watu wawe na amani, Na sécurité iko full, tunachunga front zetu vizuri kama kawaida, kama wanajeshi hamiri ambao wamekamilika kabisa. Na msiofu raia, msiofu wa ndugu, kila mtu ajiokipe na kazi yake. Ambao waliojitolea kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo wako imara, wako macho, hawalali. Na washukuru na Alfumbo.